الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441, katika silsila ya darasa za sira ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tulianza kuzungumzia wafatu rasuli sallallahu alayhi wasallam, kifo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuendelea kuzungumzia masiku ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa duniani, na katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiapa kipaumbele sana ni jambo la aqida, jambo la tauhid. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilingania katika tauhid akiwa Makka, kadhalika akiwa Madina, bali vita alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kwa ajili ya tauhid akiwa ndani ya mji wa Madina. Wakauawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya tauhid. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aondoka duniani, aondoka ulimwenguni, na katika mambo ya mwisho ambayo alikuwa akiyahimiza ni kutetea tauhid na kuweka kila ambacho kitazuia shirki isiingie katika tauhid ya Muislamu. Tulitaja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alizidiwa na maradhi na akapewa ruhusa na wake zake kukaa katika mmoja wao au katika nyumba ya mmoja wao, akachagua kukaa kwa Aisha radhiallahu anha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa kwa Aisha. Baada ya siku moja mbili akahisi kidogo nafuu. Walamma ahassa bi khiffatin dakhala almasjid wa huwa ma'sub ar-ra's, aliingia msikitini kwake akiwa amefungwa kichwa, sababu kichwa kilikuwa kikimuuma sana, na hii ni katika dawa ya kuumwa na kichwa, kibana kile kichwa na kitambara. Mtume sallam alikuwa amekibana kichwa chake kwa kitambara. Kaingia msikitini hatta jalasa ala al-minbar, mpaka akakaa juu ya mimbar. Tasawwar masahaba watakuwaje baada ya kusikia maradhi ya Mtume sallam, kisha Mtume sallam ametoka kwa juu ya mimbar. Bila shaka kila mmoja atamani kusikia ataambiwa nini na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo masahaba wakaja wakakusanyika kumsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, Mtume sallam akawaambia, la'natullahi ala al-yahudi wan-nasara, la'na ya Allah juu ya mayahudi na manasara. Ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid, wamechukulia makaburi ya mitume wao kuwa misikiti. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam awatahadharisha masahaba wake kabisa, kwa msije mkachukulia kaburi langu kuwa nini msikiti. Sasa ikiwa Mayahudi na Manasara wamelaaniwa kwa kuchukulia makaburi ya manabii wao, mitume wao kuwa misikiti, vipi leo wale ambao wachukulia makaburi ya wasiokuwa mitume wakaifanya ni misikiti? Wafikiria hawa itakuwa laana ya Allah iko vipi juu yao ikiwa mitume watu wamekatazwa? Lakini hizi hadithi nafikiria hao wenzetu makhurafi huwa hawaambiwi hizi, lakini hadithi hizi ziko katika Bukhari, ziko katika Muslim. Kama hii hadithi tuliyoisoma iko katika Bukhari na Muslim, hadithi imepokewa na Aisha na Ibn Abbas radhiyallahu anhu, hadithi sahih. وفي رواية أنه قال قاتل الله اليهود، الله أوانغميز ما يهودي، اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد، wamechukulia makaburi ya mitume yao kuwa ni misikiti. Ala la tattakhidhu qabri wathanan yu'bad. Mtume sallam akasema tanabahini, msilifanye kaburi langu kuwa ni sanamu lenye kuabudiwa. Kweli hivi Mtume sallam aweza kukataza jambo ambalo halijawahi kufanyika wala halitafanyika? Ama kwa kuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwajua kwa wahi kutoka kwa Allah kuwa kuna watu watakuja kufanya makaburi masanamu huko. Hapa wakataza masahaba wake ambao amewalelea mwenyewe katika tauhid. Na Mtume sallallahu hawezi kuwa amekataza hili jambo isipokuwa ameletewa wahi kuwa kuna watu wafanye hivyo katika Mayahudi na Manasara. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam latattabi'unna sanana man kana qablakum, katika sunana man kana qablakum hadwa alqudhati bilqudha hatta law dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuh, tawafuata bwana. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa atahadharisha, lakini wako katika huu umma ambao Mtume sallallahu amezungumza watawafuata Mayahudi na Manasara kama unyoa unavyopangwa katika mshale. Ukikosea ule mshale hautonyoka katika kuutupa. Kwa wafuata sawa sawa, hata lau kama wataingia katika tundu la mburukenge, mwajua hapa twenda umwa, pia mtaingia huko huko. Na wewe tizama bid'a, ukitizama bid'a utakuta bid'a nyingi sana zimetokana na kufara, na wao wasema wala hawajali. Mbona masherekea mazazi ya Mtume sallam, na mbona hawa washerekea mazazi ya Isa alayhi salam? Si Muhammad sallam ni aula zaidi kusherekewa kuliko Isa? Ndio kuwafuata Mayahudi na Manasara huko alikokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hili jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikataza katika maradhi yake ambayo ndiyo aliyokufia. Wa hadha dalilun ala hirs an-nabii sallallahu alaihi wasallam ala ta'sis al-aqidati min awwal ad-da'wati ila akhiriha. Na hii ni dalili ya kuwa sisi Mtume sallam na kuweka misingi ya itikadi sahihi kisawa sawa kuanzia mwanzo wa da'wa mpaka mwisho wa da'wa, tauhid mpaka kufa kwake Mtume sallam alingania katika tauhid. Sababu ibada si katika kusujudia kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la, bali kama alivyosema Sheikh al-Islam, al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwal wal-a'mal adh-dhahira Wal batina. Hii ni ibada. Kwa ni jina ambalo limekusanya kila anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kukiridhia katika matamshi, katika vitendo vya dhahir na vilivyofichikamana. Kwa hivyo adhabh, kuchinja. Enyi mliokwenda mkachinja kondoo wa corona, sijui albadiri, halbadiri, tusoma halbadiri, usema hivyo halbadiri, halbadiri, mwachinja kwa asiyekuwa Allah. Shirki hiyo kubwa ya watoa katika Uislamu wanaoifanya. Wachukua kondoo wewe kamchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ni mushrik, tena shirk akbar, mukhrij min al-milla wal iyad billah. Tunaweza kusema haya washaitwa makafiri wale. Sisi tunasema kile kitendo ni ushirikina. Sasa wale waliofanya kitendo kama kile wapewe ilmu kuwa kile kitendo ni ushirikina, na sisi tuamini kuwa waliokifanya hiki ni majahil, hawajui kile wanachokifanya kuwa ni ushirikina, na tuwaambia kuwa ni ushirikina. Kitendo mlichokifanya ni ushirikina. Kwa dalili gani? Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Sema hakika swala zangu na vichinjo vyangu, uhai wangu na kufa kwangu, vyote ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa walimwengu wote, la sharika la, hana mshirika na yeye katika hili. Nadhiri ni ibada, tawafu ni ibada, haifai kumpelekea isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Taib, nini hukumu ya mtu mwenye kutufu kwenye kaburi? Kuna tafsiri ya ulama. Ikiwa atufu kwenye lile kaburi kwa nia kuwa ajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tutasema hii nini? Ni bid'a, kwa sababu tawafa haikuwekwa isipokuwa katika al-Kaaba. Na ikiwa atufu kwa ajili ya kujikaribisha kwa maiti, basi ajue kile anachokifanya ni shirkun akbar, kwa sababu ampelekea ibada asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'i baina as-Safa wal Marwa ni ibada, الدعاء ibada, الاستغاثة ibada, kuomba dua wakati wa shida, zote ni ibada hizi. Al-khawfu ibada. Na hapa ndio utajua kosa la yule anayesema lau kama tungelimhofu Allah subhanahu wa ta'ala robo ya vile tunavyoiogopa corona, yani yaruhusiwa kuogopa corona kisha robo tumpelekee Allah, hiyo yaitwa shirkun akbar. Hakaeni mtetee pia ile, kwa sababu hofu ni ibada. Ikiwa watu waiogopa corona kama wanavyomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, tayari hiyo ni shirk. Ni shirk, umemshirikisha Allah katika ibada ya hofu. Vipi mtu anayesema mimi ndio nikiwaambia hawa majahil, wasema watu wote majahil wenye elimu, sasa wansoma wapi hao jamani hawa? Mtu aliyesoma akafahamu shirki na tauhidi za kusema maneno kama haya. Watu wote wakusoma, wao tu wamesoma, kila mtu jahil jahil. Mbona hatuoni mkisomesha? Nyinyi mnaosema hivyo hatuoni mkisomesha. Tumeyazungumza haya tangu zamani huko, zaidi ya miaka 10. Haya tuyasema kuwa hamsomeshi hata al-usul thalatha, birri somesheni. Si mwaiona sahali challenge. Mtu yoyote mwanafunzi talib ilm katika salafiyin, alhamdulillah aweza kurudi kwao akachukua usul thalatha akasomesha mwezi mmoja akamaliza akarudi zake markaz, amewafaidisha watu. Hawa jamaa wape hii challenge miaka 20 hawaifanyi. Alafu mtu asema tuitwa majahil, waona bwana, na tunahifadhi Qur'an. Wako wengi wamehifadhi Qur'an hawaelewi chochote walichokihifadhi. Kwa hivyo kuna dharura kubwa sana ya watu kuelimishwa tauhid Na kuifahamu shirk. Mtume sallama aelimisha hili jambo katika mwisho wa uhai wake, aelimisha hili jambo. Kwa ibada ni uhai wa mwanadamu wote, yuko katika wa mahyaya wa mamati, uhai mzima. Fayajibu ala almuslimi an yasrifa kulla alibadati lillahi azza wa jalla, ni wajib kwa muislamu apeleke ibada zake zote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usiambiwe bwana mpelekee Allah robo kisha thuluthi, yani thuluthi tatu mpelekee corona. Kuna kitu kama hicho, ati robo tatu, sio robo tatu mpelekee corona na robo mpelekee Allah, utakuwa mungeshukiwa na malaika aswa wakawapa mikono. Do, pokea wahi, msikie. Mshaona mahizbi wakirudi, alafu wakirudiwa wapiga kelele. Si mumrudi wenyewe basi kwa ulaini mnavyosema nyinyi. Manake mpaka mtu akizungumza maneno ya kufuru na shirk pia wajua. Usizungumze jambo ambalo huna ilmu nalo likiwa lafungamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Haki ya Allah ni kubwa sana, si jambo la mchezo. Tizama sasa kulivyoenea misikiti leo ambayo ina makaburi ndani yake. Hebu niwape wazi, kuna mji mi hupata tabu sana kuswali, Malindi. Mji wa Malindi huo. Kule ukiswali ukimaliza tukishatoa salamu, kaburi lile pale. So salamu, kaburi lile pale. Hivi mwataka ushahidi wa ukweli wa maneno ya Mtume salama kama hivi? Latattabi'unna sanana man kana qablakum hadhwa alqudhati bilqudha hatta law dakhalu juhra dhabbin ladakhaltumuh. Nenda katika mji ukaone balaa zilizoko pale. Sallallahu alaihi wasallam. Na hapa kwetu kusalimika katika mji wa Mombasa kuna baadhi ya misikiti kwa namna hii, na kuna lile kubwa linaloabudiwa njia yako kuelekea Nairobi pale Mackinnon Road, utakuta kuna kaburi limejengwa kubwa. Sasa hao watetezi wa vituko kama hivi huwa wana dalili gani za kutetea? Sasa nyinyi Waislamu kaeni chini mfikirie haya maneno ya Mtume sallam mwayapeleka wapi? Mwayafahamu vipi? Ama mwatumia vitabu gani nyinyi? Ama kuna vitabu vya ushirikina shirikina hivi labda vya sherehesha hadithi kiushirikina ushirikina vya kuelekeza watu kwenda kuabudu maiti na kuwaomba maiti pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, na kutawassal kwa maiti, kusema kuwa hawa ndio twapitia kwenda kwa Allah, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, kama walivyosema Makuraish. Na hii ni dini ya Mashia na wengi katika masufi, hii ndio dini yao ya kuwa wakiomba wapitia maiti. Na hii ndiyo dini ya Mayahudi na Manasara. Haya makundi manne, hii ndiyo dini yao. Na subhanallah, wameshubuhiana kabisa katika jambo hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka baada ya khutba yake hii, akaswalisha swala ya dhuhuri. Thumma raja'a fajalasa ala al-minbar. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi tena akakaa juu ya mimbari yake alayhi salatu wassalam. Kwa mara ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokaa juu ya mimbar akasema, usikum bil ansar wa hum ahlu al madina waqta hijrati an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Amr bas rahma. Shukran. طيب. Usikum bil ansar, na ansar ni watu wa Madina wakati alipofanya hijra Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina. Fa innahum karishi wa aibati. Alkarishu bimanzilati almaida lilinsan, Yani ni kama matumbo yangu. Hadhari muita kirsh, kirsh matumbo, kama matumbo ya mbuzi makirsh. Na pia ukiwa na tumbo kubwa Abu Kirsh, baba tumbo, Abu Kirsh. Almuhim ni matumbo, yani bimaana ni watu wangu wa karibu, watu ambao ndio ninaowapa siri zangu, ninaokaa na wao. Waqad qadaw alladhi alayhim wa baqiya alladhi lahum, na masahaba wa kiansar wametekeleza amana yao ya dini. Wao ndio waliompokea Mtume sallallahu alaihi wasallam na muhajirun, wakatoa kila kheri walioimiliki kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakatekeleza masharti ya bai'a waliochukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu asema wabaqiya alladhi lahum min husni aljazaa, kilichobakia sasa ni kuwalipa vizuri. Wana haki juu yetu, Ansar wana haki juu ya umma, wao washafanya jukumu lao, na hii ni shahada kutoka kwa Mtume sallallahu kuwa Ansar walitekeleza jukumu lao vile inavyopaswa. Kwa kilichobakia ni wao sasa walipwe. Faqbalu min muhsinihim, kubalini wema wa yule mwema katika wao, kwa kumfanyia kheri, kwa kumkirimu. Watajawazu an musiihim, na muwasamehe wale wanaokosea, wanaowakosea katika wao, wasamehewe. Fima duna alhudud wa huquq alibad, kinini chini ya ikiwa ni had basi hadi atasimamishiwa, ikiwa ni haki ya mtu atalipa haki ya mtu, lakini katika mambo ya kawaida wasameheni. Na hapa kuna fadhila kubwa ameitaja Mtume sallam ya Ansar, mpaka akasema inna nnasa yakthurun, watu wakithiri, wawa wengi, wataqillu al-ansar hatta yakunu kalmilhi fi at-ta'am, na watakuwa wachache Ansar mpaka watakuwa mfano wa chumvi katika chakula. Chumvi katika chakula hujazwa kitu kidogo tu. Akahusia yule atakayepata uongozi ambao aweza kuwa sababu ya kumdhuru anayemtaka na kumnufaisha anayemtaka, bimaana ni sababu, sio kuwa yeye ana uwezo wa kufanya hivyo. Faman waliya minkum amran yadhurru fihi ahadan au yanfa'uhu falyaqbal min muhsinihim wa yatajawazu an musiihim. Usiyahu wale wema katika wao awakirimu na awalipe kwa wema wao, na wale wakosefu katika wao awasamehe. Haya ameyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khutba yake kama hii. Kisha katika khutba yake kama hii akataja khiari aliyopewa na Allah azza wa jalla baina ya kupata umri mrefu, kupata mapambo ya hii dunia, ama kupata yale yaliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Mtume sallam akasema kubainisha kuwa amri ya yeye kuondoka duniani imekaribia. Inna abdan khayyarahu Allahu an yu'tiyahu min zahrati ad-dunya ma sha wa baina ma 'indahu fakhtara ma 'indahu. Hakika mja Allah amempa khiari ampe katika pambo la hii dunia anachokitaka au kile kilichoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akachagua kilichokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, fabaka Abu Bakr, Abu Bakr akalia sana aliposikia maneno haya. Waqala fadainaka biabaina wa ummahatina ya Rasul Allah, tuko tayari kuwatoa fidia mama zetu na baba zetu kwa ajili yako ya Rasulullah. Huku yualia radhiyallahu anhu arda.
Qala Abu Sa'id fa'ajibna lahu, sisi tukashangaa sana na Abu Bakar. Waqala an-nas, watu wakawa wasema, undhuru ila hadha sheikh, mwangalieni huyu mtu mzima. يخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن عبد خيره الله بين أن يؤتيه من زهرة الدنيا ما شاء وبين ما عنده. Mtume صلى الله عليه وسلم atoa habari kuhusu mja ambaye Allah amempa khiari kuchagua baina ya pambo la dunia na kile kilichoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Abu Bakr yaqulu fadainaka bi abaina wa ummahatina, hatumuelewi. Abu Bakr asema tuko tayari kutoa fidia kwa ajili yako mama zetu na baba zetu. Qala Abu Sa'id fakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam huwa al-mukhayyar wa kana Abu Bakr a'lamuna. Kumbe aliyepewa khiari ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake amechagua kuondoka duniani kwenda kwa Mola wake. Abu Bakar hili alilifahamu, hakuna yoyote alifahamu isipokuwa yeye peke yake. Abu Sa'id asema wakana Abu Bakrin a'lamuna, Abu Bakar alikuwa ndiyo mjuzi kuliko sote. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda ndio a'lam as-sahaba, yeye ndiyo mbora katika masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu sahaba akiri kuwa Abu Bakar ndio alikuwa na ilmu kuliko wote, na kuna watu wamzungumza vibaya, na hawa waliishi naye wanayemjua, na wakamzaki kuwa alikuwa na ilmu kiasi cha kuwa kuna mambo alikuwa akiyafahamu yeye wengine hawayafahamu, namna alivyokuwa karibu na Mtume sallam na ilmu aliyoibeba. Na mimi nashindwa. Mshaona Rafidha hao mnaowaita Mashia, Rafidha wao husema hivi, itawezekana vipi Abu Bakar anaishi na Mtume sallama miaka yote yuko karibu yake, hakupokea hadithi nyingi kuliko Abu Huraira. Abu Huraira mrongo. Hebu tukuulize, na Abu Bakar ni mkweli? Wewe mshia wewe, na Abu Bakar ni mkweli? Sasa akitaka kumsimanga Abu Huraira ajifanya kama mtetea Abu Bakar. Kwa nini Abu Bakar Siddiq ndio a'lamu sahaba na iwe Abu Huraira ndio amepokea hadithi nyingi? Ni kweli? La wallah, Abu Bakar Siddiq ndiye aliyepokea hadithi nyingi kuliko Abu Huraira. Ziko wapi? Mbona tunaona hadithi za Abu Huraira ndio nyingi? Tena ungeuliza hivyo, usirukie rukie ukaanza kuwatia dosari masahaba. We uliza, mbona basi Abu Huraira radhiyallahu anhu amepokea hadithi nyingi kuliko Abu Bakar, wakati Abu Bakar Siddiq ndio a'lamu sahaba? Abu Bakar Siddiq ndio a'lamu sahaba. Mbona kuko hivi? Takupa sababu. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu arda aliishi muda mfupi sana baada ya Mtume sallam, miaka miwili kama tutakavyoona insha Allah katika khilafa yake. Akashughulishwa sana na hurub ar-ridda, kiwapiga vita mani az-zaka, waliokataa kutoa zaka na wale waliortadi. Kwa hiyo ikawa daula ya Kiislamu haijakita kisawasawa mpaka wamalizane na hawa ambao wametoka kuleta fitna. Kwa akashughulishwa na haya mambo kutokamana na kukaa na kuwafundisha watu na kuwaeleza hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa zile alizozihifadhi Abu Bakr Siddiq na ziada, wale masahaba mfano Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Aisha radhiyallahu anha, wao walipata nafasi ya kuzungumza, wakatosheleza kutokamana na hawa wakubwa kuyazungumza yale. Si kwa kuwa yeye ana ilmu zaidi kuliko Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, la, wala hajasema hivyo. Ni nyinyi ndio mmefanya vipimo vya elimu ni kiwango cha hadithi zilizopokelewa. Lakini sio kipimo hicho, wala sio kipimo cha wingi wa hadithi kupokelea ni ngapi alizozungumza yule sahaba. Kwa kuna mengi ambayo Ameyazungumza Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume Abu Bakr Siddiq yajua, lakini yeye Allah subhanahu wa ta'ala akampa fadhila hii ya kuwa alipata wasaa wa kukaa na kuwafundisha watu yale aliyopokea kutoka kwa Mtume sallam na yale pia aliyopokea kutoka kwa wenzake katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri ilikuwa wazi. Kwa Abu Bakr Siddiq alikuwa a'lamu sahaba, ndio mjuzi kuliko masahaba wote. Thumma qala sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna amanna an-nasi alayya fi suhbatihi wa malihi Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Sote tufahamu kuwa Abu Bakr as-Siddiq alikuwa ni mtu wa karibu zaidi kwa Mtume sallam, kwani yeye ndio alikuwa naye wakati wa hijra ya Mtume sallam. وهو أعظم هذه الأمة إيمانا وتصديقا. Abu Bakr as-Siddiq imani yake ndiyo kubwa zaidi kuliko umma wote huu baada ya Mtume Muhammad sallam katika umma huu. Bihaithu law wuzina imanuhu biimani an-nasi kullihim larajaha imanuhu. Haya, tumfikia wapi jamani? Tumfikia wapi? Umma mzima wakiwemo masahaba wenzake wakawekwa upande mmoja imani zao katika mizani, na Abu Bakr as-Siddiq ikawekwa upande wa pili, yake itakuwa ni nzito kuliko ya ummati Muhammad wote baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mtamfikia wapi jamani? Kisha mtu aje kuzungumza hastahili kuwa khalifa huyu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi hii Mtume sallallahu akaa juu ya mimbar, kisha azungumza maneno haya kwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, yani aktharuhum judan wa samahatan binafsihi wa malihi linnabi sallallahu alayhi wasallam, katika watu wakarimu zaidi waliojitolea kwa mali zao na nafsi zao kwa ajili ya Mtume sallam, hakuna mfano wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Kisha Mtume sallam akasema, walau kuntu muttakhidhan khalilan min ummati latakhadtu Aba Bakr khalila. Al-khulla khalilullah ay al-munqati' ilayhi, bimaana kila kitu chake anachokihitajia akielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqila al-khulla al-ikhtisas, huwa Allah amemhusisha yeye Mtume sallam kwa kumchagua, istifa. والنبي صلى الله عليه وسلم ليس له خليل لأن الله تعالى قد اتخذه خليلا. Na Mtume sallam hana khalil kwa sababu Allah amemchukulia yeye ni khalil, ni kipenzi chake kilichochaguliwa kabisa. Na hii haiendi kinyume na maneno ya masahaba wakisema hadathani khalili sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu khulla mtu aweza kumpenda yule mwingine na yule mwingine asimpende yeye kufikia daraja ya khulla. Tuelewana sio? Kwa hakuna neno sisi tukumchukulia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kuwa nini? Ni khalil, kipenzi chetu sana. Lakini mtume sallallahu hana khalil katika umma wake. Sasa wakati mwingine husikia baadhi ya makhurafi hasa katika hii mikusanyiko yao maulidi kuwa Allah amemchukulia Ibrahim khalil watakhadha Muhammadan habiba, kwa sababu habib ni juu ya khalil. Sijui nitoka wapi hii, sijui nitoka wapi, lakini sisi mtume wetu sallallahu alayhi wasallam hakutuambia hivyo. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kile alichotuambia sisi ni kuwa walau kuntu muttakhidhan khalilan min ummati latakhadtu Aba Bakrin khalila. Kwa hivyo akakataa kumchukua Abu Bakar khalil kwa sababu gani? Lianna Allah ittakhadhahu khalilan, kama vile ittakhadha Ibrahima khalila. Wa khulla iko juu zaidi.
Wallahu a'lam, sijui kama kuna lugha nyingine ambayo wao waifahamu ambayo si hii ya Mtume sallam, basi labda wawaeleze wao. Lakini ikiwa ni maneno ya Mtume sallama ni haya, si yao. Hao ni lazima wabadilishe kila kitu, kila kitu watakutia tia yao tu, kila kitu watakuchokora chokora huku. Ndio maana Sheikh Abdullah Al-Farsi Allah yarhamu asema panya bwana, hawa ni panya. Tena akaitwa ile panya na tashdidi, panya. Panya mvipi? Panya yule asione kitu kimekaa sawa, atatoboa huku, atatoboa, lazima atoboe toboe. Na wewe kama mifuko 20, wewe pakiti 20 za unga atakuja toboe basi utoboe moja uile umalize kama waweza, lakini ataudhi watu, atatoboa hii, atatoboa hii, atatoboa kule. Ndio kama mfano watu wa bid'a, dini imekamilika, wao watakutumbua tumbua tu, mpaka katika maneno ya Mtume salama watakubadilisha. Ahlul bid'a humul aduw fahdharhum, walakin ukhuwatu alislam wa mawaddatuhu, lakini undugu katika Uislamu na mahaba, maana ampenda na yuwapenda masahaba wake. Kisha akasema la yabqayanna fil masjidi babun illa sudda, kusibakie katika msikiti wangu huu mlango isipokuwa umefungwa. Kwa nini? Kwa sababu masahaba walikuwa wamefungua milango yao kuelekea msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila ambaye nyumba yake imeshikana na msikiti ametoa mlango, toa mlango ingia msikitini, ya wasahali kwake kuingia msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam kubainisha fadhila ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, akasema milango yote haya sitaki tena ifunguliwe isipokuwa mlango wa nani? Abu Bakr. Na hii ni katika viashiria vya khilafa ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, sababu yeye ndiye atakuwa imamu atakayewasalisha Waislamu, na mlango wake ndio ule msikitini, aingia msikitini akitoka, radhiyallahu anhu arda. وفي يوم الخميس قبل وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم ب4 أيام، siku ya Alhamisi kabla ya kufa kwa Mtume sallama kwa siku 4. Nitasema kitu kisha nitasimamia hapa, kisha kesho tutakuja kuzungumzia vizuri sababu ya wakati. Halummu aktubu lakum kitaban lan tadhillu ba'dahu, awahimiza masahaba haya, nataka kuandikia kitu ambacho hamtapotea baada yangu. Kisha hakikuandikwa. Sasa hapa mashaona masahaba walikuwa wazuia, wajue itaandikwa nini? Itaandikwa wilaya ya Ali ibn Abi Talib, kwa sababu baada yake atakuandika khalifa ni Ali ibn Abi Talib. Hakuna aliyejua katika masahaba kwa mfano hapa kuwa kutaandikwa nini. Mmejua nyinyi mashia, lakini tutaona alikuwa ataka kuandika nini kwa jawabu la Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu mwenyewe, na jawabu atalitoa kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallama mwenyewe alayhi salatu wassalam. Wacha hiyo hadithi tuiwekee kesho insha Allah, tuanze nayo kisha tuendelee nayo katika hali ya kuzungumzia kifo cha kipenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.